Kibali cha Bwana. Leo katika kipindi chetu cha maswali na majibu niko na Mr. Kibali aka, yani hilo ni jina lake ambalo yeye sijui alilitoa wapi, hapa ndani ya kipindi cha maswali na majibu KST TV. Mr. Kibali mwenyewe ndio huyu hapa ndani ya mjengo. Hapa tupo Sinai Pentecostal Center ambapo ndipo studio zetu zipo hapa live siku ya leo. Kibali yuko mbele yangu tayari. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina. Habari.
Kibali cha Bwana, Mr. Kibali. Mimi nasikia tu Mr. Kibali, sijui jina lako. Wewe unaitwa nani hasa?
Jina langu halisi ninaitwa Joshua Mbonabucha.
Joshua Mbonabucha.
Mbonabucha. Mbonabucha.
Eh bwana we. Kabila gani?
Muha wa Kigoma.
Muha wa Kigoma. Joshua Mbonabucha, Muha wa... Nimemfahamu leo mimi. Mimi nafahamu kama Mr. Kibali. Joshua Mbonabucha. Mbonabucha maana yake ni nini?
Mbonabucha maana yake ni kumekucha.
Mbonabucha maana yake kumekucha. Yaani leo KST TV kumekucha. Katika huduma yako ya uimbaji mpaka sasa una muda gani?
Huduma yangu uimbaji mpaka sasa nina miaka 6 mpaka sasa hivi.
Miaka 6.
Ya, na miaka 6 katika huduma ya uimbaji.
Ndani ya huduma ya uimbaji ndani ya miaka 6 kuna mafanikio gani ya kiroho na kimwili?
Katika mafanikio ya kiroho namshukuru Mungu kwa sababu kulingana na ile confidence niliyoipata sasa hivi na uwezo wa kusimama madhabahuni hata kuhubiri, kutangaza neno la Mungu. Mafanikio ya kiroho ambayo nimeyapata mpaka sasa hivi.
Mafanikio ya kiroho umeyapata makubwa sana.
Ya, mafanikio ya kiroho nimeyapata makubwa sana.
Mafanikio ya kimwili?
Mafanikio ya kimwili nimeyapata, yani ni makubwa sana.
Hebu nipe tofauti ya mafanikio ya kimwili na mafanikio ya kiroho.
Mafanikio ya kiroho yani mafanikio ambayo yanakujenga kumtukuza Mungu kwa wakati wowote. Lakini mafanikio ya kimwili ni vile vitu ambavyo vinaonekana ambavyo vinakuwa faida kwako.
Tetesi zangu nimesikia kwamba wewe ushawahi kuwa Bongo Flava, kwenye Bongo Flava. Hebu tueleze leo kupitia KSTV. Tueleze kutoka kwenye Bongo Flava mpaka kuja kwenye uimbaji wa gospel. Nini kilichokuvutia kuingia gospel?
Muda sana nimeimba Bongo Flava, angali nikiwa shule ya msingi mpaka nikafika sekondari. Kitu ambacho kikubwa ambacho kimenivutia mpaka sasa hivi kuja, yani ambacho kilinivutia kilikuwa kikubwa, kilikuwa hamasa kwangu kuja kuimba nyimbo za Injili. Kulingana hivyo kwa ninawaona watu umri kama wa kwangu, vijana wadogo wanamtumikia Mungu. Alafu na chengine kiukweli babangu alikuwa ni msaada mkubwa kwa sababu mimi babangu ni mchungaji.
Amen. Kama ulivyosikia kibali cha Bwana au Mr. Kibali ndani ya maswali na majibu hapa KSTV. Miaka 7 upo kwenye huduma ya uimbaji na mafanikio kiroho umeyapata makubwa, mafanikio kimwili pia umeyapata kiasi au ni makubwa pia? Makubwa.
Ya, ni makubwa kabisa, namshukuru Mungu.
Makubwa. Gari unayo?
Gari, umiliki wa gari sina, nisiwe ni muongo, lakini mafanikio ni yapo makubwa sana.
Nyumba unayo?
Ya, ni hivyo vitu kumiliki vipo, lakini sio mafanikio makubwa.
Kwa mafanikio ya rohoni ni pamoja na kububujika na kupeleka injili.
Ya, mafanikio rohoni kububujika, kupeleka injili, kuhubiri, kutangaza neno la Mungu.
Siri ya kibali cha Bwana. Tuingie kwenye wimbo wako Kibali cha Bwana. Hii siri ya Mr. Kibali ambao nani alikupa kwanza hili jina?
Asili ya kibali cha Bwana, kibali cha kwanza ni kusema kibali cha Bwana, kibali ni maisha yangu mimi mwenyewe.
Nani alikupa jina la Kibali?
Jina la Mr. Kibali nimepewa na watu. Jina langu kabisa ambalo nilikuwa natumia kwenye huduma, nilikuwa natumia jina la Bishop Joshua.
Mr. Kibali ni nani kwa sasa hivi na Joshua Mbonabucha ni nani?
Joshua Mbonabucha ni mimi mwenyewe na Mr. Kibali ni jina la huduma yangu kwa sasa ambalo linanitambulisha kwa watu.
Mr. Kibali ni jina la huduma yake ambayo ndio iliyomtambulisha kwa watu sasa, na watazamaji mnaotazama huyu hapa kwa sasa, Mungu alimbatiza akamuita Mr. Kibali. Unajua kwa nini alimuita Mr. Kibali? Kwa sababu alitoa wimbo ambao alielekezwa na Roho Mtakatifu awimbe. Anasema omba kibali cha Bwana kwa kile unachokifanya, chochote kile kwenye huduma yako na kila kitu.
Usipokuwa na kibali cha Mungu, hata katika mwenendo wako wa kiroho, hata wa kimwili utakuwa ni mbovu sana. Mwisho wa siku utakuja kuingia katika mambo ya kishirikina. Watu wengi wanatafuta kibali, wanakuwa ni wavivu sana kuomba kibali, kuta wanaingia katika mambo ya kishirikina, kwenda kwa waganga kuomba kibali. Katika biashara kuta mtu anaenda kuomba kwa waganga, mvuto wa biashara. Katika huduma kuna watu waimbaji, wapo waimbaji wa nyimbo za Injili, wengine katika huduma wanakuwa ni wavivu sana kumwomba Mungu, wanapenda kutumia vitu vya kishirikina.
Ha, unawajua kidogo? Hebu wataje bwana, wewe ni mwimbaji.
Hapana, hapana, hapana.
Kwa hebu wataje kidogo.
Hapana, kwa taja.
Mmoja tu, mmoja tu.
Hapana, kwa taja hapana, lakini
Mmoja tu waombee. Unajua nina mzigo wa kuombea waimbaji. Mmoja bwana niambie. Mimi mwinjilisti na mzigo sana.
ni kweli kabisa. Na imani wananisikia wenyewe waimbaji ambao wanatumia nguvu za giza, wanafanya huduma afu wanatumia nguvu za giza kutaka kupata kibali.
Na wanapanda madhabahuni kabisa.
Na wanapanda madhabahuni kabisa. Kuna dhambi likishakufa mtu anapanda madhabahuni anaweza akafanya jambo lolote.
Na hawana hata hofu kwamba,
Dhambi
lakini kibali unawajua.
Mungu mwenyewe anawajua, mimi siwezi nikawajua.
Na wewe unawajua.
Mungu mwenyewe ndo anawajua, mimi siwezi nikawajua. Na imani hata wenyewe wanaponisikia wanajua vitu wanavyovifanya.
Sawa, endelea.
Yeah, watu wengi
Uombe kibali cha Bwana. Umeoa wewe?
Hapana, hapana.
Sasa wewe vipi? Mbona umehamasisha sana watu ukitaka mke mwema ni kibali cha Bwana. Vipi hapo sasa?
Ni kweli kabisa, ukitaka mke mwema, ukitaka mume mwema, uombe kibali cha Mungu. Hata Biblia inaposema mtu ampataye mke mwema amepata kibali kutoka kwa Bwana. Mimi mwenyewe bado sijaoa, ambaye natarajia kuingia katika ndoa muda ambao Mungu atanipa kibali.
Lini unaingia kwenye ndoa?
Mungu
Sasa hapo ndio nilikuwa nataka kujua kwa sababu umehamasisha kweli bwana, umehamasisha. Unajua kuhamasisha kidogo, lini unaoa? Lini unaoa? Kwanza una miaka mingapi?
Na miaka 23.
23. Unaoa lini?
Mungu akinipa kibali mwakani, na mwakani Mungu akinipa kibali mambo yanaweza kawa vizuri.
Hebu mwambie mtazamaji, hebu ongea, mwambie Mungu akinipa, mwambie hivyo.
Mungu akinipa kibali mwakani naweza nikaingia katika ndoa. Mungu akinipa kibali ili nitimize kile kitu ambacho nilikiimba mimi mwenyewe.
Unataka kuniambia kwamba kama Mungu hajakupa kibali kuna mambo unaweza ukayakosa au vipi? Kama ili ambalo hujaoa wewe unasema Mungu akinipa kibali nitaoa. Kuoa ni mpaka upewe kibali au kuoa ni maamuzi ya kuingia kwenye maombi alafu baadaye Mungu anakuonyesha mke? Vipi hapo wewe kama wewe?
Kuoa ni maamuzi ya kutafuta mke, lakini kibali nacho kinatakiwa.
Asante Mr. Kibali, hebu tushushie maji Kibali. Nilikuwa na Mr. Kibali, hebu kidogo tushushie maji kidogo maana hapo hilo ni gumu. La.
Ni ngumu sana.
Mr. Kibali, kijana anayetafuta mke anatakiwa hawe gani?
Kijana kwa kiume, kijana anayetafuta mke, cha kwanza akili zake ziwe timamu.
Una nini cha kumwambia mchungaji wako anayekutazama kupitia KSTV? Na kwanza mchungaji wako anaitwa nani?
Mchungaji wangu anaitwa Christopher Mbonabucha.
Christopher ni baba yako?
Ya babangu mimi ni mchungaji.
Haya, una nini cha kumwambia mchungaji? Sasa sio cha kumwambia babako. Una nini cha kumwambia mchungaji wako?
Mchungaji wangu kitu ambacho nazidi kumwambia, namshukuru sana kwa maombi yake. Sababu kwa hivyo ingekuwa mimi kama mimi ningekuwa ni ngumu sana. Na imani maombi yake na maombi na wale washirika, zidi kumwombea tu kwa Mungu, huduma yake zidi kukua, nazidi kumwombea kwa Mungu ampe afya, ampe uzima milele daima, ili huduma iende vizuri, ili watu wapate
Okay, Joshua Bonabucha ndio jina lake, lakini kwa sasa Mungu amempa jina, anaitwa Mr. Kibali. Niko naye hapa KST TV, kipindi ni maswali na majibu. Bado tunaendelea naye. Piga maji kidogo mtumishi wa Mungu.
katika maisha yangu kama
Katika kutazama body appearance ya watarajiwa wa vijana wengi wa kiume wanatazama wanataka bana, nataka mke yuko hivi, nakwambia nataka mke yuko hivi, yani wanatazama, afu wengine wameokoka, afu akienda kufunga na kuomba sema, Baba nisaidie nipate mke ambaye ana macho ya gololi, Baba nisaidie nipate mke ambaye yani nakwambia ana kisura kifulani hivi, horika basakete pepe pepe, unakuta anaomba. Vipi wewe umeomba mke wa aina gani sasa katika maombi yako?
Ni kweli kabisa hili swala bidi niliongea kabisa kwa vijana. Katika kuomba mke, unaomba cha kwanza kabisa ambacho kinamata sana katika mke ni tabia. Kama utafeli kupata mwanamke mwenye tabia nzuri ambaye anaweza akathamini, kukujali, kukuheshimu na kuwa na hekima na kuwa na kiasi, huyu ni mwanamke mzuri na mwanamke bora katika maisha yako. Lakini vigezo kama vya shepu, uzuri navyo ni muhimu sana kwa sababu vigezo vya shepu, sura, hivyo ni vigezo lazima unavyo, kwa sababu uwezo kama
Vigezo vya vigezo vya shepu na sura, hivyo ni mimi sijasema mimi ni muhimu, ni Mr.
ni muhimu navyo, ni muhimu.
Kibali amesema. Wewe na wewe unavitazama sana yani.
Mimi natazama sana tabia, natazama sana tabia, lakini katika vigezo vya shepu lazima viwepo na uzuri.
Oh hallelujah.
Kwa sababu nasema hivyo, inafika stage unakuja kumuoa mwanamke, unamweka nyuma, unakuta huyu mwanaume utangulia mbele, kuja kutambulisha kwa watu hadi unaogopa, sababu ni shangazi yangu.
Rika basaka tapasaye nipatie mwenye shepu. Hallelujah na sura rimaseke pesheke tapa. Mr. Kibali uko vizuri. Inaonyesha maombi yako ndani ya mwaka mzima umearatibu vizuri.
Wapo kuna watu wameoa wanawake au wameolewa na mwanaume, anafika stage ya kumtambulisha unaogopa kumtambulisha mpaka unasema yule ni anti yangu au ni binamu yangu. Ipo hiyo.
Ngoja ni nyamaze hapo. Mimi sina chochote. Labda tu wewe comment yako hapo chini ya video. Unaweza uka comment chochote. Lakini kwa ile mimi sitaki kuongeza lolote. Aya, mara pap Kibali apata nafasi ya kumuuliza maswali mwandishi wa KST TV. Tazama yaliyojiri.
Ya chakula gani ambacho nakipenda?
Umemaanisha cha kiroho cha kimwili?
Ya cha kiroho na cha kimwili.
Mimi chakula cha kiroho ninachokipenda kwanza ni maombi kububujika katika Roho Mtakatifu. Yaani ndio chakula changu kinachonijenga kwenye imani. Yaani ukiniletea neno nalichekecha ndani ya Roho Mtakatifu, kama sio sahihi niondolee. Lakini kama ni sahihi nalimeza, maana Roho yuko ndani yangu. Hicho ndio chakula cha kwanza, Roho Mtakatifu. Maana amesema neno linaua, Roho anauisha. Hicho ndio chakula changu cha kwanza. Alafu mimi nimeimarika kiroho sana.
Na chakula cha kimwili.
Chakula cha mwili mimi nakula kitakacholetwa na Mungu mezani. Maana sina kuuliza uliza. Wewe ukileta dagaa ya nyama nakula, ukileta ugali mlenda nakula, ukileta nini, yani utakacho kile kilichowekwa na Mungu kwenye meza, hicho ndio cha kwako. Yaani mambo ya kuuliza kimetoka wapi, sio ni nini, sio ni nini.
Unamkufuru Mungu.
Na je, yule mnyama wa upande wa pili?
Mnyama gani?
Kitimoto.
Kitimoto si ni nyama Mungu anamleta. Unajua ukianza kuhojihoji vitu kama hivyo, Mungu ameleta kula. Yaani wewe umeletewa na Mungu. Ni sawa sawa na umetumwa kumtumikia Mungu. Ukituma kwenda kumtumikia Mungu kule hakuna vyakula, hakuna nini. Jamaa anakuletea nyama, hujui ni nyama ya mtu, hujui ni nani. Lakini ni kunguru tu amekuja na kimfuko amekuwekea nyama hapo. Hujui ni ya mtu, hujui ni nyama ya nini. Sasa wewe ukianza kusema, sasa itakuwa nyama ni tu ujinga ulichowekewa mbele yako kula. Fyeka! Wewe kama mtumishi fyeka. Bwana amekuletea fyeka, hubiri injili. Acha mambo ya ajabu ajabu. Kumbe niko kwenye maswali.
Ukaanza kuhubiri. Nimejifunza sana kutoka kwako kwa sababu umenijenga sana na umenifungua sana katika mambo fulani ambayo nilikuwa siyajui. Nashukuru sana, nimeelewa vizuri kabisa.
Asante sana Mr. Kibali, Mungu akubariki sana.
Amina.
Sasa nataka sasa tufunge namna hii kwamba, lakini kabla hujafunga niseme kwamba wewe hapo kabla hujaomba mke, fanya kazi ya Mungu, acha kuwaza waza mambo ya dunia hii yanapita. Fanya kazi ya Mungu, Mungu anakuletea mke. Acha mambo ya ajabu. Wewe umeokoka, kijana anaanza kuomba naomba mke, umemtumikia Mungu kwa viwango gani? Uko kwenye ranks gani za utumishi? Fanya huduma, acha maombi ya ajabu ajabu, Mungu anakuletea ndani ya huduma mke. Kuna kitu umesoma hapo nawe?
Hapo nimesoma lakini umenichanganya.
Kivipi? Hebu sema kivipi?
Umesema unafanya huduma alafu Mungu anakuletea mke.
Unaendelea na kufanya huduma, Mungu anajua, anajua kwenye huduma unataka mke.
Yeah.
Mungu anajua kwenye huduma yako unayoifanya unataka mke.
Hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo atakuletea mke.
Atakuletea mke.
Twende kazi sasa, tufunge ile kipindi sasa.